Ni kana kwamba tunavumilia matatizo. Tunastahili kukaa na tufurahi na kuenjoy chochote ambacho Mungu alisema tupate kuishughulikia hapa duniani. Katika Genesis 1:31, si Mungu aliona kila kitu alichokiumba na akasema ni vema. So God saw everything that he had created and he gave a comment, an evaluation comment, and he said everything was good, everything was excellent. Ni vema sana. So God is happy when we are enjoying. God is happy when we are enjoying. Hiyo ni Mwanzo 1:31. Mungu alievaluate kila kitu. Sasa baada ya wewe kushughulika na chochote ambacho umeshughulika mpaka saa hii unakaribia miaka chache, miezi, wengine masaa kufikia kwa retirement. Kuna siku niliitwa niongeleshe watu 50, watu 50, na wote walikuwa above 55 years. Na mtu akiambiwa by next week pitia kwa ofisi uanze kuapply, uapply. Hiyo ni nini una apply? Chasa forms za nini? Za retirement. Na mtu anasirai. Mtu anasirai kabisa akipewa form, secretary akipelekea form yake, aambie ndio hii form yako, shughulikia, ndio hiyo sasa unaenda nyumbani anytime soon. Na watu wengi wanasirai. Kuna watu hata wamewahi kupeleka the company kotini kwa kukataa, ana resist kwenda wapi? Yaani unakataa kwenda kwako. Saa zingine mnatushangaza. Enda nyumbani kwako upange maisha yenye imesalia, na mtu anakataa, ana resist. Mpaka wengine hata wanaweza kimbia wakipata kufaulu, watachange miaka kwa kitambulisho ili waendelee kufanya nini. Wengine wanaomba miaka ya kuongezewa. Wanasema ongezea mimi moja, ongeza mbili. Ni hanini? Anasema ya kusettle. Kama hukusettle kwa miaka yenye ulifanya kazi 20, wengine 10, 15, utasettle in 2 years. You just begin calculating the amount of funds, money that pass through your hands ulipokuwa kazini miaka 20. Kama haikukusaidia chochote, ya miaka 2 itakufikisha wapi? You calculate hii miezi 22, miezi 24, miezi 40 yenye nimeongezewa itanifanyia nini kama zile miezi na miaka haikunisaidia? Sasa ukiketi saa hii, kila mtu si umetoka asubuhi ukaenda kazi, ukiketi saa hii na kuevaluate kazi ya maana yenye ulifanya, ni nini iliongezeka leo kwa maisha yako? What is it that made you happy today? What is it that makes you get a joyful heart? Yenye kama ungeishi leo ungefanya kitu chenye umefanya na umefurahia. Sasa katika maisha yetu hapa duniani, in home stewardship, make sure when you retire home every day, as you prepare to retire, the real retirement ya miaka, you can sit and evaluate. And then you say, everything I have done when I was employed, when I was active in business, when I was somewhere earning such a certain amount of money, these are the results of what I did while I was active in service. If you cannot evaluate anything, normally we ask, then what was the purpose of your existence? Elder Joel, you might not be old, But are there some regrets that are gone yenye ukizaliwa upya utarekebisha? For now, ukievaluate hiyo miaka mahali umetokezea, kuna miaka unaona ilisumbuka sumbuka na zikapotea bure, yenye Mungu akikupatia second chance uwe mtoto utarekebisha as you grow. You are not getting the question. Who can assist him by answering that one? At least kila mtu hapa katika maisha fulani anajuta. Sasa kabla hujajuta, just jumpstart your mind na utumie the remaining years. Plan yourself. You can redeem the past by working smart. Najua kuna wazee hapa, gogo huyu, she should not be working hard. Nilisema juzi usiambie mtu mzee. Wewe ni mzee ya ukweli. Nilitumia mzee Malakai hapa. Wewe pia ni mzee. Hii sura ni ya ukweli. Okay. So mzee mama wetu huyu haistahili kufanya kazi ngumu ngumu. She should not be working hard. Kazi ya machines by now. She should be working smart. Kazi soft, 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 soft. Yenye inafanya yeye afanye mazoezi katika hiyo kazi. And the day is taken care of. Lakini yako kwa mazoezi. But if you worked hard, even at 70, you are still working hard. Ukisukuma makaa kunia moja kutoka hapa mpaka Kamobo, are you working smart or working hard? Unakula mwili ama unakula akili? Hello? Gogo kama huyu akiona ujenzi inaendelea hapa, hata naye anaenda kuomba kibarua ya kukoroga kokoto. Is that working hard or working smart? So for the young people, anyway, nilisema many of the things I'll be mentioning to whom it may concern. Ikikusaidia sawa. Ikisaidia jirani yako pelekea yeye. Kwa sababu hii dunia Mungu alituweka vizuri. But we sometimes don't realize that we are missing some opportunities. Now, part B of what we have been discussing is what we call budgeting. Now that you have worked, now that umeingia agricultural lines, now umekuwa mwandishi wa vitabu, now umekuwa mwanabiashara ya kupeleka vitu sokoni, now umekuwa mtu ambaye umenunua maploti ukajenga rental homes. Ndio I was challenging this elder ya kwamba don't live in a rental home forever. That was my intention when I was challenging you. Hope he has accepted that I will be using him because he is a smiling person. Huwezi jua saa ile amekasirikia neno umesema na ile saa ingine amefurahia. So I was just challenging you, elder. I hope you understood me. Ya kwamba think beyond what? Being in a rental home. Have you ever studied something on earth? Of all the animals created by God, only a human being sometimes rent a home. Hello? Are you getting what I'm saying? Umepata ng'ombe akiishi kwa rental home, na mbuzi, na kondoo, punda, ngamia. It's only human being who can decide that I want to pay another fellow human being to live in his or her house for pay. Things that if you can sit and calculate, vile umemwakika umekuja taoni hii na umeleta familia nzima, at what point in time will you put an end to that rent? That you may also do a saving and live. Do you have that projection? Na wamama wengine niliwaambia, wamama wengine wangeshafanya wazee wawe millionaires. It is only that because of culture, We don't listen to women. True or false? We just hear them. Hello? We sometimes hear them. We hear their voices making some suggestions. Saa hiyo tunakaa tough. Serious. Tangu lini mwanamke ana advice? Nani? Nimeenda kufanya kesi ya mzee aliyekataa kuhamia shamba yenye mwanamke alinunua na akajenga ili waepe rental homes, na mzee akawa na hasira mbaya. In fact, alikaa juu ya trakta. Vijana wenye mama ameleta kutoa vitu kwa nyumba rental home wapeleke katika makao mapya ambayo hutarent tena milele. Mzee alikaa juu ya trakta akiambia vijana, hiyo si yake, weka kando, rudisha ndani. Hey bwana, kuna watu wako na bahati lakini hawaoni ya kwamba wako na nini. Yani, some ladies have brains. Ukichanganya na yako, you will go far. But because you are a Kipsigis, yenye mnaweza kaa miezi 3 bila kuongea na mwanamke, just you are the way you are because you don't listen to that lady around you. Tukiweka kando culture kwa mambo mengine, we will go far as far as gathering resources is concerned. Budgeting. After getting all these things now, you have them in your hands, you do what we call a budget. Of course, when you are doing the budget, consider the following. Now that you have everything. Tumejichochea hapa tangu juzi, we are going towards the climax, and now to be happy in your home and happy serving God and serving humanity, have a budget of anything that God has placed in your hands. Kuna watu hawafanyi budget kwa sababu wanadharau amount of money that comes to their hands. But do you know, you can make a day budget. You can make a budget ya wiki. Let me ask, kwa wale watu ambao wanafanya kibarua ya siku. Uchuna chai na unalipwa kwa siku. Kwenda kuchota mchanga unalipwa kwa siku. Unaendesha bodaboda ya mtu na unalipwa kwa siku. Unachenga, unakoroga, unafanya ujenzi, unalipwa kwa siku. Do you make a budget? That is where we fail. Unapoondoka asubuhi na unajua unaenda kwa ujenzi na unajua siku ni 400. Do you make a budget of that 400? That is what we should be doing. You can as well get, kama ni hand to mouth, so long as the family is surviving. Now you can as well survive to the next day. Of course, hujasindiliwa msumari, ukae hapo mahali huko. Inaweza pambazuka na kukawa umefikia kiwango cha kuwa na rasilimali zenye zinatosha. That 400 shillings usishike bure tu kwa mkono na ujui imefika hapo kuja kukusaidia ufanye kitu gani. You should be knowing at the end of today, unapoingia kazi 6 a.m. in the morning, at the end of today ya 10 bob. Sio ni budget. Mbona unakaa tu mpaka ujui? Hata unaweza fanya budget alafu ukitoka unasema so long as it is not raining, I will save the 50 bob kwa kitu fulani na niende kwa miguu mpaka mahali imepaki ya kwenda na 20 bob. Ndio unafanya kitu kinaitwa cost sharing. You share with your wallet and your health kwenda miguu alafu, and don't also be too selfish even to your own self. Kuna watu wanaumia. Mumewahi sikia kuna mzee alizirai town. Pastor Tuwe amewahi kuhubiri hapa. Normally anapokuwa hapa Family Life ama Stewardship, au anatoa hiyo story. Mwenye alipambana na mtu Eldoret, mtu amezirai. Na watu wakapepeta kutoa nguo, kuna vitu mzito mzito kwa koti. Kashikwa hapo kando. Wakafuruta mpaka hospitali.
Daktari alipoona onaona akasema hii si ugonjwa, vile huyo mtu ana sweat si ugonjwa, ni njaa. Akasema leta maziwa na mkate. Jamaa alipomeza mdomo mbili ya maziwa akaanza kublink, akasema ongeza ingine, ni njaa. Watu sasa wameanza kuangalia angalia ni nini hii nzito nzito kwa mfuko. Akakutana na pesa. Na unajua watu wakikutana na pesa lazima wahesabu. It was 70,000 Kenya shillings. Na amezirai njaa. Yaani unakufa too selfish even to yourself, to your own self. Unakufa ukitembea na pesa. Huna habari watu wengine wataenjoy wakipanga matanga yako. Why suffer? So don't be too selfish to yourself. Budget, nitakula nini leo ikienda town? Kama unapenda kukula town na mambo mengine. And when you eat, eat good food. It's not just for the sake. Eat what? Good what? Take care of God's temple. Bana nyanyasa mwili wa Mungu. Jamaa alipoulizwa kwa nini hukukula na uko na pesa, ati kama ningetoa kuna kitu kingeharibika. Yeah. Ole ndako kabunja rabinichu kang'emokse kiy. Kabut komildagei en town. Kalupchan ko koike konda metutab beek chemong'u en sawaset orit. Itwonit chito uyon kabunu en ubatizo. Kolupchoni rubet. Sasa be very careful. You can plan for a week. Make a budget of a week. You can make a budget of a month. And when you advance, you can make a budget of 1 year. That is what we said, save. Can we now touch on this following as we come to that? What to consider in your budget. Always, number one, God is the first. God's tithe and offerings first. In any increase, chochote umefanya na kitu kimeongezeka kwa mkononi mwako, think of who? God is the one who gave you. Return and also show a sign of love. Give. Na uendelee. However small it may be, let God be the first. Return these others to the business. Number two, basic needs. What are these basic needs? Food, clothing, shelter. Remember to put on this budget basic what? Basic needs. And you should know ni nini tunatumia katika boma hili letu. I have a shelter, budget for clothing. Na usiwe na mapendeleo. Kuna mtoto every time ukienda sokoni unaletea kitu, unafikiri hao wengine hawaoni. Kuna siku utapelekwa Hague hapo hapo kwa nyumba yako, utaandikiwa siku moja barua, na kuna hapo kamtoto kakiereere na mambo mengi anaweza kukupatia suicide note ya kwamba because of this and this and this, vitu vyenye huwezi kudefend kwa sababu unapendelea watoto katika boma. Kuna yenye every time unaleta kitu, unaleta kitu, na huyu mwenye hata uleti kitu unaweka vitu vingi kwake, kama ni kazi, kama ni kumtuma, kama ni kuosha, kama ni kumop ama kupamba nyumba, chochote, yani unarundisha kwa huyu, alafu huyu sasa amekaa kama mayai, ni mtoto wa daddy, ni mtoto wa mami. In that house that you have, as you provide these basic needs, remember to cut across na uweze kushughulikia watu wote katika boma hiyo. You can plan to have a monthly storage of food. You can plan to store for 1 year. You can store For a week, so long as you know that this thing is possible. Na ninaweza shughulikia familia yangu. Naweza nunua. Nini kitu gani? Let me ask, let me come. Can we now get interactive in 1 minute? What can you store? Now that you have money, what can you store for a year? Maize, cereals, non-perishable goods kama mahindi, maharagwe, wimbi, millet, hizo zote. What can you store for a week? What can you purchase for a week and put in your store? Huh? Vegetables, tomatoes, potatoes, eh? Fruits. Those are the things. But do you have a budget? Kama mnatumia fruits twice a week, unajua unaleta hiyo ya Monday na Thursday ama Sabbaths only. Inategemea. You just plan yourself. Enjoy, please. Enjoy. Do you people just eat for the sake or you have a balanced diet? That is according to you. Kila mtu anajibu kivyake. You know, these are secret things that happens in families. Usitumie chakula aina moja aina moja kama national anthem yenye unaimba from Monday to Friday. Ugali, sukuma, cabbage, ugali, sukuma, cabbage. Ukiongeza kitu kidogo ni maziwa nusu glass. Kila kitu ni white. Ugali white, cabbage white, maziwa white. Hey, jameni, na tumesoma. Si tumesoma mambo ya balanced diet. Try even that small earning, that small earning can make you have a balanced what? Diet. Niliwaambia kuna mzee mmoja juzi aliokoa familia yake kwa kusema uchumi ni mbaya. Mahindi ndio haya. Sasa ndio hii pesa ya cabbage. Sasa ugali cabbage, ugali cabbage, ugali. Na anasema mtu asinisumbue. Imagine aliambia watoto, mtu yeyote hapa mwenye anataka mkate aandike proposal. Sasa kama mkate imeitisha proposal writing, yani na utoe reasons kwa nini and the time frame. Yani si unaona ni hatari. So please provide what fits your family. Number 3, weka budget vitu vya bills. Pills. Elder, have you ever known you will ashame this church and ashame yourself and ashame God? Landlord akifunga nyumba yako. Have you ever thought? Imewahi fungwa moja usikie experience. Kuna mtu amewahi fungiwa nje? Watu walisema nini kama umewahi najua ni kitu huwezi report, lakini imewahi kukufanyikia. Ulifeel aje? If you are living in a rental home na mtu amesema isipite tarehe 5, na ukijaribu kujitetea tayari ameleta watu kutoa na anaweka ama aweke kufuli juu ya ingine size ya gorogoro, na unajua ukikata ni police case. Hata ukijitetea ujui mteja ako na rights. Yes. Lakini hata naye ako na nini? Rights. Ulisign what? Agreement. Ya kwamba by every fifth day of the month I'll be clearing. Lakini so weka bills. What are these bills? Ya kulipa rent, ya kulipa stima, ya kulipa maji, ya nini tena? What are these bills? Wengine ambayo niliona tulidedicate watoto. Mko na ng'ombe tauni hii ama umeambia mtu wa boda alete maziwa lita 1 every morning? Si watu wanatembea kwa malandi saa 11 wakisema maziwa, maziwa. Si mnaamuka kwenda kuchota. Kama mlifanya agreement ya kulipa every Friday, weka kwa budget, lipa. Usijiweke kwa aibu na usiaibishe Mungu. Weka kila kitu mahali Panahitajika. So unaweka hizo bills. Wenye mko na magari, kuna watu wameagree na petrol stations ya kwamba nitakuwa nikilipa every month. Have you cut those things in your budget? Ama unastukia? Gas. Nilienda kwa hao watu ambao wanauza gas hapa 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 mlango ya Kapsabet hapo. Nikaenda wengine huko, nikaambia develop a card that you know us. Tengeneza customer care cards. If your manager can even know our homes, because this is business. Kuna watu hawajui kufanya business. Kuna mmoja alinisumbua jana. Ninapigia simu aweke vitu kwa lori, alete bolts ya kuinua tangi ya maji. Ananiambia tuma pesa kwanza. Nikaambia please, mimi ni Pastor Cheluget. Kasevem akasema sielewi vile unasema Kenya ya saa hii vile unaongea hatuendangi hivyo. Mpaka nikaamusha gari kwenda mpaka kwa yard. Niambie weka hii futi 12. Hii diameter ya kiasi hii. Yaani huyo jamaa alisumbua. Alipofika hapo hata nami nikamsomesha ya kwamba you are doing this business and you will lose all customers if this is the way you are doing it. Vitu vya 8,000 unasema tuma kwanza, tutaenda wapi Kenya hii? When you begin business, do things that attract customers, even delivery. Ukiambiwa we leta, kuja chukua nini? Anafikiri una mkono, alafu umeambia andika receipt as if I have paid you, andika delivery note na uandike invoice. Leta yote, vitu ngapi? Tatu. I'm waiting for you here. Mafundi wamejaja hapa, alafu wananisumbua. Kama huyu mtu tumeambia leta 8,000, alipokuja lori mbili zilifika safari moja. Lori ingine imeleta vitu for free with all the receipts, invoice and all those things, just coming to collect a check. Vitu vya milioni 1. Wa 8,000 alikataa na wa 1 million ameleta. Anafika huyu wa miti anafika kama vitu vinakuwa vinatolewa. I wish ningepiga picha hall kama hii yenye ilichaswa vitu vya 1 million. Na wa 8,000 hapa tu hapa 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 nasema bwana bwana, unajua Kenya ya saa hii, Kenya ya saa hii, yani unastuka kabisa 8,000. Anyway, that is your right. But learn to do business with everybody. Akasema haki tunaomba msamaha next time, sasa tumewajua hiyo nini sijui nini. Nikamwambia no, now you can go. Kwa sababu ametu involve kuamuka kwenda na angefanya nini? So I was telling these other people ya gas hapa ya kwamba now that you know us, your manager can even know where we are. And then customer care. When I'm running short of gas, alafu nimepitia hapo kwenu, kama ni petrol station ama store yenu, you know me, consider me to be a permanent customer. When I don't have money, I'm remaining with 2 weeks. Give me, I sign somewhere, I will pay, than to suffer for how many weeks? 2. That is how to do business. These people learn. I don't know kama kuna mtu wa business hapa afundishe watu namna ya kuattract customers. Your business will disappear and others will emerge, and you will see it is only because of the customer care service. Hiyo tu, ni hiyo tu. Hapa Kapsabet nilisimama hapa mahali tunateremukia kwenda kuteremuka kwenda Naivas jioni, wamama wamesonga hapo, amejaza kifurushi ya cabbage. Nikaambia mama, hata mimi nakulanga cabbage. Hii ni shilingi ngapi? Kaniambia ni shilingi 50. Nikaambia unitafutie ya 30 bob. We are not so many in the house. Nataka a sizable one ya 30 bob. Akaniangalia hivi na akasema hata mimi ninatafuta ya 30 bob, kama uko nayo uniletee.
Unafikiri nitasimama hapo carelessly nikiendelea kukupakia? You are not the only one. And that is the end of being your customer. So if you chase 3 people per day, at the end of the month, chunga lugha, customer care, look, even a smile, smile peke yake, smile. Madaktari wanatuambia you engage 7 muscles to smile. Kukasirika, you engage 42 muscles. Ni gani utaharibu calories? Eh? Watu wanakasirika, wanakasirika. Ndani ya soko hapo, mahali washiriki wetu wako wengi, unashika avocado hivi, anashika mkono yako na anarusha, pana finya karibu, unaambia sorry na unapotea. Customer lost, lost for forever. Yaani sijui, unajua kuna vituko yenye tunafanya sokoni jameni. Alafu unasimama tu, unasimama tu, lugha yako na hata sura yako. Sura peke yake wa customers wanasema bana, bana, sio aina hii, sio aina hii kabisa. Yaani vile unakaa, you are just waiting for someone to slap. Vile appearance peke yake. Sasa please, undeni vitu vyenye inafurahisha wewe, inafurahisha customers, and then you behave in a way that you maintain customers. Number four. Kuna kitu kinaitwa savings. In your budget, consider savings. Nikiambia kila mtu hapa taja savings. Can someone earning 1,000 manage to do a saving? It is possible. You know, people when they hear of savings, kuweka, weka kidogo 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 kidogo. Kuna siku utafanya kitu kubwa. Save for emergencies. Save for school fees. Save for household goods. Save for clothing. Save for investments. Save, hata kama ni kidogo. And sometimes when we talk of these things, some of the people have practiced. I being one of them. There is a day I went to Barclays Bank, the former Barclays that is now Absa. Wakaniambia, you qualify for half a million loan with a monthly deduction of 12,000 for 72 months. Kaambia unipatie hiyo karatasi yote yenye inaonyesha ukichukua 50, ukichukua 100, ukichukua 150, ukichukua mpaka hiyo 500 na 1 million yenye unasema, niende nikalie na familia. Hiyo ndio kitu nilipeleka nyumbani. The following morning, the resolution was, we are not going for a loan, we are going for savings. The following day, I came to Equity Bank, Kapsabet branch. Nikauliza, how much do you want for someone to open an account? Akasema zero. Nikapeana details, nikafunguliwa account. Of course, niliweka 1,000. Every month, like that, pesa yenye haina interest. In any case, I'm getting interest myself. For 3 good years, I came back to the same bank. Sijatoa hata sumuni, ni kuingiza tu. Nikauliza, how much can I withdraw? I just wanted to know the balance first. Alafu, how much can I withdraw? Akasema everything. How much can I leave here? That's what I mean. Akaniambia zero balance. Okay, so I can remove everything. Yes. Nikaingiza hiyo kitu, nikaandika, nikatolewa pesa yangu yote kasoro 300. Sijaendea hiyo 300 tena. I was saving for an investment. Na nilipoenda kushughulikia hiyo kitu nilikuwa nataka, kama ningechukua loan for 72 months, I would be paying a lot of interest yenye nilicalculate. Wakaniambia hapo kwa table, hatucalculate hivyo, kuna reducing balance, sijui nini, sijui what. Nikaambia relax. I went for good. Na nilipomalizana na Equity, Shilingi 300 yangu. Saa hii wanasema tu, visit your nearest and do what? Activate. Sijaenda. I completed what I wanted. That money that I saved in 3 good years ilinifanyisha kazi hiyo by 85%. The remaining part of that project I was doing, I could manage with the monthly salary I was earning. You know what? I fear loan like Corona. I give you my ID, you go asking in any bank if this man has a loan, you'll be told this one is a terrorist of a bank. He doesn't want anything. I was called recently that you qualify for 5 million. Customer, Sammy, come. And of course I went just to enjoy the way they are doing their promotion. Calculate. Those who have taken a loan here, you know what I mean. You don't sleep running to pay. Na kama umeenda standard ile ya watu wakubwa wakubwa, you will be going to another bank to get a loan to pay the other bank. In fact, you are going to that bank, wananunua hii. Wanakuambia tutanunua ile iko hapa, tufanye nini? Tukuokoe kwa ile. Lakini, anyway, it depends on you. Calculation yako. So long as you are healthy, na hujaumia, na hujaumiza family. Hello? Go your way, but I don't know if it is wise. And if it is wise to you, go for a loan ambaye haitakuumiza wala familia. Number 5, children's allowances. Children's allowances. Katika budget yako, kumbuka allowances ya watoto wenu. Do we sometimes give some amount to our children, money that we cannot follow to know how it was spent? I don't know. Pocket money. Na ukipatia tena mtoto pocket money, usipatiane an equivalent to school fees. Huh? In fact, hao watoto ambaye tumefundisha pesa mingi, utastuka performance, sio wote, some. Akileta report card nyumbani, report form, you get confused if you are seeing the position or the fee balance. Hiyo report card ukiona namba ya mtoto, position of performance in class, you confuse the number position yake na fee balance. Have you ever seen that one? Either at home or in the neighborhood. Mpaka mzazi anasema siwezi uza ng'ombe kupeleka ng'ombe mwingine shule. Hiyo lukaluka hiyo yenye watu wanatumia. Can you check? Can we also teach these young people on how to get money, not how to receive? Kuna watoto wanajifunza kufanya nini? Kupokea pokea tu, kupokea pokea tu. Halo wazee, ninaona na wamama mnapark magari hapo. Sometimes watoto wote wako nyumbani na hakuna mwenye anajitoa kuosha hiyo gari, na unaleta hapa kwa car wash hapa juu hapa ioshwe na 200. Na kuna watu wamepangana kwa nyumba, wanakamua ng'ombe ingine na uone maziwa, wanafanya tu wakismile wanafanya tu vitu tu vitu, na ni watu wanatakikana kufanya nini? Kufanya kazi ili that they may earn a living. So remember, these young people, give them some allowance. As much as you can train them to do some work, also you can give them some allowance. Alafu wafanye vitu vyao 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 vyao. That is also where you can get to know if they are responsible. Mtoto anaenda, tuma yote, mwambie tu ndio hii, ndio hii, mnaenda soko, town, shika hii. Utaona responsible one wakirudi nyumbani. Mwenye akumbuki chochote, you can guess what they can buy. Na unaweza ona mwenye anakuwa responsible, it can be the younger and the elderly one cannot even think of anything. Na unaona huyu mtu mwingine, huyu mdogo ameleta nyanya, ameleta mkate, Kama ameenda mahali wa kuuza nguo, amekumbuka mama ama amekumbuka daddy na socks. Unaona, this one is very responsible. Alafu naambia, okay, ulimaliza hiyo? Anasema ingine nimeweka kwa bahasha. So nilipa 200, niliweka 20 bob kwa bahasha, nitapeleka Sabbath next. Utajua this one is a human being. You know there is a difference between a human being and being human. Hello? There is a very serious difference between a human being and being human. And you can see a responsible person hata katika miaka yake ya ujanani. So think you can give, and then you see those who can be responsible. And then weka budget kitu kinaitwa supplementing. Budget, kumbuka katika budget yako kitu kinaitwa supplementing. How can you supplement? Elder, do you buy everything? Have you ever known you don't need to have land in order to be a farmer? Hello? You don't need land in order to be a farmer. Do you have a garden in that house you are renting? You have a garden. Umeundaje? Uko na picha hapo. Mandoo, weka sengenge ndoo ya 4 liters na upange hapo kwa round the house, na upande vitunguu, panda nyanya, panda chochote, panda hata carrots kwa makunia, vitu unapanga hapo kwa maua hapo kwa mlango yako ni mboga, ni vyakula. Kuna mtu mmoja alikuwa anahama juzi kwa rental home, na anapoweka lori ingine vitu vya nyumba, anaita lori ingine apeleke garden yake, kwa sababu garden yake in full ziko kwa mandoo na makunia, na majirani wanakuja kununua mboga kwake, nyanya, vitunguu, suja, saga, kila kitu yenye unataka kwake hapo kwa mlango. Supplement. Don't buy everything. There are things you can supplement. Do things that can reduce the expenditure. Elder, unanunua mayai? I don't know. Kuna vitu vingine nilisema usijibu kwa haraka haraka. Mahali huko unanunua mayai? Unanunua. Okay. Kuna ka space kwa hiyo nyumba? Ama ni rental area ambaye landlord alisema hakuna kuku area hii. But and you use eggs and you buy them. So can you think after this on how to reduce and supplement? Badala ya kununua mayai uko nayo, and you can as well do what? Sell them yourself. Meeting the challenge of home stewardship. Can we now meet with the challenge? This is another subtopic. Meeting the challenge of home stewardship. We need to meet with the challenge. Tuko na changamoto ya uwakili nyumbani. Katika kuishi kwetu kuna challenge and we need to meet the challenge of stewardship at home. Number one, that section, be realistic. Be what? Be realistic. In the things that you do, be realistic. Can you make a foundation of a 60 million house with a 300,000 in hand? Kasi, is it possible? Umeleta kabisa excavators, unasukuma mchanga, uko na 300,000 na umeleta mchoro ya kitu ya milioni 60. If I were a doctor, I will take you silently in a friendly manner to the hospital to check the headquarters if it is still balanced. Be what? Realistic.
In all your dealings in home stewardship, be realistic. Hiyo ni kusema nini? Unaelewa nini kwa hiyo? Nani mwingine ana translate hiyo? Be realistic in everything you do. Is it real? Ni kitu kitawezekana? Yenye unaanza saa hii itawezekana? Uchunguze kabisa kabla hujaletea familia aibu ama kabla hujajiaibisha mwenyewe. Be reasonable. Be what? Reasonable. Katika akilini mwako. Ujiite kwa kamiti. If it involves the family members, discuss with them. Let the agenda. Shughulikia katika familia yako. Be reasonable in everything that you do, including not even starting your children on a high and realistic standard of living. Huwa mara nyingi ninasema kama mnaishi town kama hapa, kama watoto wetu wanatumia maji ya kubalance moto na baridi, shawa hiyo siku moja ikifika Disemba, peleka nyumbani watoto na kiatu kimoja, pea moja, peleka nyumbani. Don't start them on a high note na vitu vikipotea. Peleka watoto nyumbani, elder, December for 2 weeks. Kiatu yenye umepeleka nao nyumbani ni ya kanisa peke yake. Wakitoka kanisani watoe, wakanyage chini kama watoto wengine. Hiyo si kutesa. That is being realistic and reasonable. Prepare them for any type of what? Of life. Watoto wetu wanaweza enda mtoni kuleta maji. Wamezoea nini? Tap. How sure are you that they will continue that way for the rest of their living, even in your absence? Na hii gari unaendesha, watoto wanajua bado ni loan. Hii shamba mnaishi, watoto wako wanajua bado ni loan. Hello. Hii business yenye umejaza vitu kwa wholesale, watoto wanajua ni loan. Watoto wako wanajua hata mama yao ni loan, hujamaliza kulipa dowry. Yani, why do you pretend to be rich? Living outside real life. Elder. Ama ninawafamia sana. These are real things. I'm trying to be real ili tuchangamuke. Tufanye vitu vyenye ni wazi na inawezekana kufanya nini? Kufanya. So niliomba mtu gari niende Kilibwoni Boys High School for a rally. Akaniambia ningekupatia pastor, lakini mama ndio ana keep kifunguo ya kwamba hakuna kuchezea hii gari mpaka umalize loan. Kumbe kila kitu ni loan. Juzi tukiwa kwa mama moja amekufa, nino mzee mmoja amekufa, alafu tukatoka hapo kwa hospitali tukaenda na maiti. Akasema kabla hatujaenda nyumbani ushago, hebu tupeleke huyu mzee kwanza kwa nyumba yake, watu majirani waseme pole, alafu tuanze safari. Mzee alipoingizwa ndani, mama akaweka kufuli ile kubwa kuliko yote kwa mlango, na akakaa nje kama wageni wengine, na akasema mzee huyu hawezi zikwa mpaka jamaa walipe vitu kwetu. Najua hiyo niliona siku mrefu. Amefungia ndani na mahali tunaenda ni mbali, na mtu amesema huyu mzee hajalipa chochote kwetu. Watu waliitana bwana. Hii sehemu ya pili ni story ya siku ingine tukikutana kwa family life. Sasa in living real life, in other words, I'm saying, number 3, live within your means. In other words, don't pretend to be rich. And don't live a photocopy life. And don't imitate anybody. Live your own life. That is the only way you can face what? The home stewardship challenge. Number 4, simplify your lifestyle. Simplify your what? Your lifestyle. Simple life. Just live simple life. Wamama, halo, inakuwaje? Unatembea na nywele ya 2,000 kwa kichwa na unatuma mtoto kwa jirani na class ya kuleta chumvi. Have you ever simplified your life really? Kuna madam siku moja aliniuliza nilipofundisha simplify your life and live simple, not with expensive attire. Akaweka mkono juu kwa style hivi. Akasema, Pastor, I don't understand you by saying expensive things. If I'm able to buy some pairs of shoes at a cost of 20,000, na sio pair moja, ni nyingi. Is it expensive to me or to you? Najua you can challenge us. Ni kwa nini huyu alikuwa anaongea hivyo? By that time alikuwa deputy principal wa shule fulani na walikuwa na magari 4 kwa barabara. Mzee alikuwa na bank pesa every 3 hours. Driver akienda hivi akirudi, mzee ndio huyo anaamuka kwenda bank. Ya jioni anaenda kushika nyumbani, ana bank saa 3 the following day, kwa sababu anaenda na gari ndogo kwenda kusupervise vile madrivers wanaenda wakirudi. Lakini Mungu ni nani saa zingine? Msiwe na kiburi sana katika hii dunia. Niliwaambia nini Sabato? Wale ambao mna feel like mumefika kiwango ya juu kuliko wengine, mnapo climb hii ngazi, salimia maskini. You will need them when you will be coming down. Utawahitaji tu. Hata kama wewe ni tajiri kiasi gani, utajichimbia kaburi. Sisi tutakuja maskini wa slippers rangi tofauti, tumeshona na sengenge na tunapewa kibarua ya kuchimbia wewe. Hata matajiri wenzako hawatakuchimbia. So live with everybody, normal life. Kwa sababu matajiri, mapresidents wanapokufa, mapresidents wa nchi zingine wanakuja kuchimba kaburi. Ni nani? Wale watu wa chini wa kudharauliwa. Make necessary adjustments. Proverbs 3:21 nasema,
It says, "Then you will walk safely in your way, and your foot will not stumble."
when you make necessary adjustments, you will not run short of food. What adjustments can we make now here? Nilipata rafiki yangu juzi analia sana. Nasema corona ili destabilize business yake. Nini hii? Rental houses where next to a school. Walimu wote walishika familia zao na wakarudisha ushago. Kwa manyumba ambayo walikuwa wanalipa 5,500, walirudisha family nyumbani wakati wa corona na wakatafuta nyumba ya 800, 1000, 1300 on the higher side. Sasa nyumba hizo za huyu mtu hakuna mtu ndani, kwa sababu strategically aliweka karibu na mlango ya shule to cover the what? The payment and the customer care kwa walimu. Lakini walimu wote wamesema We can live in a home of 1,000 shillings and take the family home and save the 3,500 or the 4,500 ifanye kitu ingine. So elder, there are times it calls for wisdom to bring back all the children in academies and they become day scholars and they live at home. And there is no shame in that. You are doing your own things without doing some self questions and answer ya kwamba watu watasema nini nikirudisha watoto kutoka wapi. Niko na mzee rafiki yangu, kijana yake alipata last born late comer. Baada ya mwingine kumaliza high school, an emergency declaration was declared. The mother is expectant. Huyu kijana alipelekwa shuleni. I'm rushing the story to the climax. Ni kwamba huyu kijana alipita vizuri na akaitwa shule ya mbali. Kila kijana kwa nyumbani wote wamejisimamia na kila mtu anasema, "Daddy, bado nina hustle, siwezi kukusaidia." Mzee mkongwe alirudi kwa store, akatoa baskeli ya zamani na akaunda, akaambia kijana, "Peleka kwa fundi fulani, ambia aunde, nitakuja sokoni Tuesday nimlipe." On Monday akapeleka kijana mpaka kwa shule ambayo iko 7 kilometers away from home, day school with a grade of a national school. Akaambia kijana, "Umeona ndugu zako, umeona sisters wako, you just came when I was done with every budget. Tusaidiane for your own survival. Soma kwa hii shule." Naye kijana akakubali, na kijana akakalia every morning, every evening, morning, evening, kiangazi, wakati wa mvua, kijana alisimamisha A. It is not a shame wakati una balance, unafanya adjustment ya maisha yako, kuleta watu wote to the drawing board na uambie watu, enda Namgoi Mix. Si ni shule? Yeah. Ni shule hapo. Nimewahi ingia hapo kushughulikia watoto fulani wa marafiki. Fanya necessary adjustment. Adjust things. Elder, unapokaa nyumbani, unaona saa hii we don't need all these lights, by the way. Lakini nimejaribu mliona jana nikifinya hiyo, nikijaribu kubalance hizi mataa. It is because of adjustment. Hizi mataa zote zinakula, zinaongeza bill. Units zinakimbia sana. I just needed this one myself for the light in front here. Lakini hizi zingine zote, you don't need this light yourself. Lakini zinawaka. I recommended to the elder yesterday who was here, somebody who was seated here, to remove this bulb that I may use this one. It is only that it is disturbing the camera. And I was advised to use this one. But how can I use this one while those others are useless and consuming money for nothing? Katika nyumba yako, make necessary adjustment. Utafanyaje? Zima mataa zote when you are doing the cooking. If the kitchen is spacious, take everybody to the kitchen. Zima hizo mataa zingine zote. Why? Yani, unalia Kenya Power imekulalia na ni wewe ndio unakula unaharibu mataa. If you don't need it, usifanye nini? You don't put light on. Yani, kila mtu pika jikoni, kula hapo. Mkimaliza hapo, omba hapo. Kila mtu room yake. Who told you you must wait for a night to take supper? Who told you? Hello? Ukifika nyumbani leo ama next week, do necessary adjustment. Ambia kila mtu from this month, November, tarehe 1, next week. Kila mtu fika nyumbani saa 11. Saa 11:30 ingia kwa position. Generate the appetite. Food will be ready on the table. By 6, kila mtu amekula. 6:30, kila mtu ajiingize kwa position ya kulala.
Piga story kama mmeweka mablangeti, passport. Ikifika saa 1, rusha rusha, saa 1:30 funika uso kama unafunika. Umeakisha taa ama bado? Umesave bill ya nini? Ya stima. Ni lazima tuakishe taa. Hello? Can you adjust this life? Hii life ni kuadjust ndugu. Una adjust. In fact, it is good kukula supper mapema. So do those adjustments and then watu wanachekea hii vitu. Next number, avoid debt. Avoid what? Debts. Haki kabisa, kama watu wangenielewa, ningesema hii loan unang'ang'ana nayo saa hii, ukimaliza usirudie. Hiyo statement kama uelewi, utaelewa siku ingine. Hii loan yenye unang'ang'ana nayo, hulali, upatikani kanisani, unafika nyumbani late na unaamuka mapema kabla hujapatikana. Ukimalizana, by the grace of God, ukimalizana na hii deni uko nayo, usirudie, pumua. Pumua kabisa. Hello? Am I making sense or making noise? Na wale mko na experience, tutawapatia siku moja time, kama kunao mmoja wawili hapa, tutawapatia time storytelling under the title Shida za Loan. Hapa mtuambie experience bila kuficha. Shida, watu wanapitia machuto. Kuna mmoja amekimbia kutoka Uasin Gishu na akapiga simu akiwa Eldoret, Pastor Cheluget, nitakupataje, uko wapi na kuhitaji? Nikamwambia situmalize kwa simu, hapana, nataka nikuje nyumbani, nilisikia unaishi Baraton. Akakimbia saa 2 anafika nyumbani, ameletwa na pikipiki from Chepterit. Anakuja anasema, Pastor, haki Mungu amenileta. Katika shida zote zenye nimekuwa nikishughulikia, kuna loan nimekuwa nikilipa, nimeshindwa kumaliza 11,000. Na wakati nilikuwa ninaomba jana jioni, unajua hata hatujasalimiana, na anaongea kama kijaa. Na hata nimeambia karibu na hajafika kwa kiti. Ana relay information ya shida zake. Alafu jana nikiomba ati Mungu amenionyesha ya kwamba ni Pastor Cheluget peke yake, pastor yangu ya zamani ataniokoa kwa hii shida. Niambia karibu kwa kiti basi. Unajua, when someone is abnormal, handle him or her abnormally also. Sikujibu chochote. Tulilisha yeye, tukapiga story ingine na salamu zote, tukaonyesha room ya kulala. Asubuhi ndio tuliingia kwa story. And it was very disappointing. Wrong timing. Na pia I have to be very careful. Ikifika wakati unaenda kuomba mtu loan, kusuppress another loan, ujue you are in trouble. So please avoid debt. Ogopa deni. Borrowing to clear debt. Ogopa. Give spiritual growth priority. You face this challenge by giving a spiritual growth what? A priority. Now we are going to the last subtopic for today, and the title is Ways of Getting Out of Debt and Staying Out of It. Mtu anasema, Pastor, umesema tukae nje ya deni kabisa, nitafanyaje? These are the ways I'm mentioning as we come to the end of today's presentation. Kaa nje ya deni, njia ya kukaa nje ya deni na ukae kabisa, namna ya kuepa. You get out and stay out. Get out of debt and stay out. Neno hili ni kwamba, let me mention this. Decide never to get into debt. It is a decision yenye una decide mwenyewe. Decide, useme sitaingia kwa deni tena. Make a decision and make a covenant with God.
Akusaidie usirudi kwa deni tena. And God will be faithful. Number 3, make a list of all the debts that you have, beginning with the highest. Ukifika nyumbani, andika deni zote zenye uko nazo. Anza na ile iko mingi ukiteremka hapo. Number 4. Follow that sequence. Establish the budget. Begin clearing. And of course, usiwe mkora, ongea na mwenye deni na uambie this is how I will be clearing. Na useme ukweli ya kwamba every month I will giving you this. I was suggesting to someone recently ambaye ako na deni yangu, kama ungeenda hivi na hivi na hivi na hivi, ungeshamaliza deni yangu na ungekuwa rafiki. Sasa siku hizi unaniepaepa. Kwa sababu gani? Deni yangu yenye uliniambia unaleta, ulichukua on Monday ukasema ninaleta Thursday. And the Thursday is now turning to 4 years. Na hajanipa pesa yangu. Ananiepa kabisa. Mpaka saa hii. Next, stop purchasing things on credit. Kama ni kwenda kwa duka na kusema leta hii nita azaa wale tunaishi rural. Kuna kitabu exercise book ya every family ama page ya every family ya sabuni, kiberiti, mayai mbili, sijui nini, unga ngano na hiyo yote. Fanya hivi. Stop. When it is there, buy. In other words, it brings us to the next point. Buy everything from tomorrow in cash. Na kama huna, achana na hiyo kitu. Next, ask yourself whenever you want to buy something, is it urgent or important? Is this the right time or can it wait? Is this the best price or it will change? Maswali mengi mengi yenye kabla hujapeleka kitu nyumbani, ask yourself, urgent or important, and can it wait? And finally utaona ya kwamba this thing can wait. And then what you can do, make a sale of other unnecessary things that are within your reach. Huwa ninapata wazee wengine wanatembea na simu tatu na wako kwa deni. Ukifika nyumbani kesho, look for some market and sell two, remain with one. Elder, kuna haja ya kutembea na simu mbili na uko kwa deni. Ni ya nini? To scare the fellows. To scare everybody around. Usa. Kama uko na magari mawili na uko kwa deni, uza ingine. List all those things. Kama uko na maploti hapa, uza ingine. Clear the debt. Give yourself a time frame. Ni lini nitakuwa free from debts? Just give yourself a time frame, time limit. Nitakuwa bila deni siku gani? And then trust and be financially stable and clear the backlot and redeem the past of what you owe God. There are people, because of debt, they have used what? The tithe to clear what? And that is the only reason why we are not getting blessed every other time. When you get out of this, stay out and don't go back to death. Don't quit. Just relax and pay. Recently, I visited a home. A lady, a mother, whose last born kid is in class 6. Her husband, 56 years of age, Tukaonyeshwa kaburi ya mama amejinyonga kwa kushindwa kulipa 360,000 ya Kenya Women. Akajinyonga kwa kushindwa kulipa deni. Don't quit. Usijinyonge, face the reality, clear the debts na muongee na watu. Si mlikuwa kwa news siku moja, mmoja wenu alienda kujificha hapa Nandi Hills mpaka watu wakafikiri amekufa. Si mnajua hiyo story? Hapa I felt like I should look for that mama. Alipotea kabisa kwa sababu alishindwa nini? You might be knowing. Ako hapa umuhimu tu. Kwa sababu amepotea nyumbani kwa sababu ameshindwa kufanya nini? Kulipa deni. So please don't quit. Face the reality and do what? And then, of course, live and face your own situation. Face your own situation. Kama ni kulala one meal per day, shughulikia hiyo. Usikae vile wengine wanakaa kule nje. With this and many more others, when we meet in the next meeting, we will learn another thing. After yesterday and today, you can now check on home stewardship. And these resources will just come to our hands if we are faithful to God. How many today are saying we need the hand of God to make us able to do adjustment in home stewardship? You can stand for the prayers of the day. For those wale ambao muko na zaka na sadaka ya kupatia Mungu, PayPal mnaona kwa mtandao, na wale wako hapa pamoja nami mnaona mtandao kwa ukuta, na wengine wanaona mtandaoni, ya kwamba unafinya tu kwa mtandao yetu. Tuko Namgoi and we are visitors or guests. Na wale washiriki wa Namgoi, nyinyi nyote muko wapi? Home. Maana yake ni home church. Unaingia tu hiyo *392#, alafu unafuata maagizo. Ukifika hapo unaonyesha kama ni zaka, tithe, kama ni sadaka, that is combined offerings, kama ni camp, kama ni development, hiyo yote unafuata. Yote hayo ndipo unaonyesha kama uko home ama ni guest. We appreciate your support and God will take care of all of us. Everybody who participated since we began the meeting, na kwa kutoa, na wale mlitoa jana, ndipo leo wale mtatoa leo, tunaendelea kujiweka katika mkononi mwa Mungu. Tukae katika amani ya Bwana tunapoenda kupumzika. Tutakutana tena kesho masaa kama ya leo. Hebu na tuombe. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa nafasi nzuri ambaye umeona ni vema tuweze kukusanyika watu wengi jinsi hii katika kanisa hili la Namgoi. Ubariki kila moja. Si kwamba hawakuwa na chochote cha kufanya, lakini walisimamisha mambo yao ya biashara, shughuli zao ya kila siku, waje tuweze kusikilizana ili tuweze kujioji kimaisha, tujue jinsi tutakavyoishi hapa duniani, hasa tunapokuwa wakurugenzi wa mali yako. Mungu wetu, tunapoenda sasa manyumbani kwenda kupumzika, kesho unapotuleta tuweze kufika hapa kwa masaa. Wenzetu ambao wanatufuata kwa mtandao mbali na karibu, hebu hata nao waweze kubarikiwa. Wanaotuma fedha zao kupitia hewani na kwa bahasha, hebu uweze kuwabarikia na ujaze mahali wametoa ili waweze kuendelea na shughuli zao za kawaida. Uwe nasi na uongoze kila moja hadi kesho tukutane tena hapa tukiwa na afya zote kimwili na kiroho katika Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Amen. God bless you. Tuonane tena kesho. Barikiwe sana.